Inakuwaje Idris?
Fresh mwanangu, niambie.
Kama kawaida.
Mimi niko poa, wewe?
Fresh tu, tunashukuru Mungu. Kwanza umependeza sana.
Shukrani sana sana sana, hata wewe mwanangu.
Kwanza unaweza kutuambia kwanza nani amehusika leo?
Hapa wamehusika watu wengi kusema kweli hapa yani, lakini sana sana nani hapa ni nimewasahau.
Mtonyo kiasi gani umedondoka kwenye outfit za leo?
Unafiki wa bongo ndio pale ambapo wanaulizwaga mtonyo umeshuka. Yani hapa sio chini ya milioni 5, lakini kiuhalisia nimeidaka pale Karume 1 2 3 3,000 3,000 namaliza hapa 2,000 2,000 kiatu pale shilingi 1,500, kwa hiyo jumla shilingi 7,500. Yes. 7,500 kweli.
Kuna watu wanasema una muonekano wa Michael Jackson leo.
Mimi hapa.
Yes.
Naomba basi na mimi niwe na sauti ya Michael Jackson inshallah.
Okay, labda Idris nirudi katika upande wa comedy. Tumeona kuna msiba kidogo umetokea wa comedian wa kike ya Boss Martha.
Yes, Martha.
Wewe unamzungumziaje kwanza kwa ufupi?
Martha ni, na nakumbuka nilishazungumza pia, ni moja kati ya comedians wa kike wachache sana. Kwa sababu kuna comedians wa kike wachache sana ambao wameweza kufika katika platform ambazo wameweza kufikia Martha. Ni kama hawahesabiki, yani wanahesabika, I mean, kama wawili watatu. Umeshaona, Martha ni moja kati ambao alikuwa the top ones kati ya female comedians. Na juzi nikasema kabisa kwamba siumii kwamba Martha amekwenda, lakini naamini kwamba amefanya makubwa sana. Naamini kwamba ameshafanya mengi, naamini Mwenyezi Mungu huaga anakuaga na plan na vitu ambavyo anavifanya kama hivi. Naamini Mwenyezi Mungu ana plan, nani anamchukua, nani anamwacha, na kuna kitu gani ambacho ameweza kuweka. Ndio anaitupa pumzi sisi kubaki na wengine kuondoka. Kwa hiyo tunatakiwa tu tumuombe kwa Mwenyezi Mungu, tunatakiwa tuzidi kupiga dua zaidi, na kwa sasa hivi ameacha viatu vikubwa sana kwa female comedians. Wana comedians wa kike mara nyingi huwaga wanajikaga nyuma sana. Hichi sio kazi ya wanaume tu, ni kama sanaa ya muziki pia vile vile. Wanafanya wanawake, wanafanya wanaume, wote wanafanya. Kwa hiyo ni ameacha viatu vikubwa sana ambavyo wanawake inabidi wapige kazi sana ili kuweza kufit vile viatu.
So labda ni kitu gani labda au vitu gani utakuwa unavimiss sana kutoka kwa Boss Martha?
Swali la ajabu. Swali la ajabu sana hilo. Da.
Nijibu kiajabu basi. Weke jibu la ajabu.
Vitu gani nitakuwa na vimisi
Vitu gani utakuwa unavimiss sana huwezi kuvipata kwa sababu Martha kashaondoka.
Kusema ukweli ni mara chache sana utakuta comedian wa kike ambaye anachekesha na pale pale pia anapika vizuri na pale pale ana kithembe. Kwa hiyo ni mambo mengi.
Utamisi kithembe.
Yaani tuseme yani hapo ukihitaji haraka haraka utaharibu hiyo kithembe.
Taja neno jingine.
Kithembe.
Sio habari lakini.
Naam, naam, shukrani.
Okay, labda okay Idris tu kipindi sio habari. Saizi hatuki kuna shida gani au labda mnajipanga zaidi?
Kiukweli narudi. Ni mwezi inshallah. Sawa.
Okay, sawa, tuzungumzie business yako yani ile ya vipi nayo? Hata leo kwenye hujavaa viatu vya Sultan.
Kwani interview mnataka mpige game moja tuishe zote?
No, mimi hapa nahitaji, mimi niko curious kidogo. Yako ya
Sultan, kuna other brand products ambazo zinakuja tofauti na ile.
so ile pale tunachana nayo.
Sio kwangu mimi, yes.
Asante sana.
Asante.